Salama, habari yako?
Safi, pengine kwa majina watu wanataka kufahamu nafasi yako pia kutokea TFF.
Naitwa Napanja Saidi maarufu kwa jina Ramodo, ni mtaalamu wa viwanja kutokea TFF Pitch, yani pitch, eneo la kuchezea mpira, eneo mama ya.
Yes, eneo la kuchezea hilo. Eneo mama tunasema. Umefika hapa ni takriban siku kadhaa uko hapa mkoani Mtwara. Pengine wana Mtwara wanataka kusikia neno kutoka kwako. Wewe ni mtaalamu wa pichi. Ni kwamba pichi inaruhusu mchezo kufanyika ama kuna mashaka pengine?
Kulikuwa na mashaka ya pichi kutokana na ubovu wake, lakini mimi nilikaja kwa ajili ya kurekebisha. Baada ya kurekebisha natoa taarifa, nikishatoa taarifa wakubwa wanatathmini, wakishatathmini wanajua kweli kwamba inaweza kuchezewa, lakini kwa sasa hivi naona pichi iko safi tu, kwa sababu kutokana na sehemu zile ambazo tulipambana nazo kuzifanya ziwe vizuri.
Kutoka tarehe 6 mchezo umesogezwa mbele siku moja mbele. Wewe kama mtaalamu wa uwanja, imekupa advantage gani?
Siku moja kwa maendeleo ya kiwanja kuhusu pitch, kuhusu majani, siku moja ni kubwa sana kwa sababu majani yanakuwa kila siku, na pia tukiacha majani yanakuwa kila siku, tumepata siku sisi tumepata siku moja ya maandalizi, kama tunazungumzia kushindilia, umeona ile siku moja imetusaidia, itatusaidia. Tunakuja kuna kuweka alama mbili marking zile, hiyo siku moja ambayo ni siku moja itatusaidia. Kwa hiyo siku moja ni kubwa sana ilivyoongezeka. Sisi tumeshukuru sana kwa sababu kuna siku ambayo tulikuwa tusitishe kumwagilia kwa ajili ya kushindilia. Sasa tumeona ile siku ya kushindilia na tuendelee kumwagilia, tutashindilia tena kesho yake. Kwa hiyo siku moja kwetu sisi imetuchezea vizuri sana kwa tuongezea siku moja.
Kwa kauli hizo ambazo umezungumza, mimi na imani kichwani kwangu ni kwamba nusu finali tunaishuhudia.
Kwa imani yangu mimi, hata mimi pia kwa imani yangu nusu finali nishuhudia hapa.
Pengine wana Mtwara na maeneo tofauti tofauti ambao wanatufuatilia hivi sasa kupitia Safari Media, unawaambia nini? Akilini mwao wawe na akili ipi kuelekea katika nusu finali?
Wanamtwara mimi siwezi kuambia kwamba yani ninachotaka kuambia mimi ni kwamba kwanza ni hongera kwa sababu mikoa iko mingi mpaka finali kuja kuchezeka Mtwara sio masiala, na ndio maana hata ofisi ikaja kuja kuangalia pichi yake inayochezewa ili watu wa fly na media pia zifly, ni lazima pichi iwe bora zaidi. Kwa hiyo ndio maana mimi nikaja, kuna ubora fulani ambao umepatikana kwa wana fly, wana Mtwara wajue kitu bora kipo kwa Mtwara.
Wao wanasema hii ni nusu finali ambayo itakuwa na utofauti kwa sababu iko mkoani kwao. Wewe kama mtaalamu wa pitch, pengine unatamani kuzungumza nao jambo na Mtwara, unasema ulitamani kwamba nikifika Mtwara nikipata nafasi ya kuzungumza nao nitazungumza jambo hili kama mtaalamu wa pitch. Pengine unawaambia lipi kwenye afya ya football, lakini pia kiwanja hiki cha Nangwanda Sijaona ambacho wao wanaamini kuwa ni eneo lao safi la kuchezea.
Mimi ninachopenda kuambia ni kwamba wamepata eneo bora la kuchezea na limeboreshwa zaidi, basi waendelee kuwa na imani na sehemu yao ya uwanja wao, kwamba tukizungumzia sehemu nyingine ziko vizuri, pia sehemu ya pichi iko vizuri. Tunza na kulinda ya sasa hii pichi inatakiwa matunzo, kuilinda na kuiheshimu. Sasa usipoiheshimu wananchi ndio waga wanakuwa hawaheshimu pichi. Pichi inakuwa haitakiwi kukanyagwa, haitakiwi yani kuna vikolokolo vingi havitakiwi kwenye pichi. Sasa mara nyingi wananchi huwa ukiwaambia kwamba pichi haitakiwi vitu hivyo, wanakuwa wabishi. Kwa hiyo unavyoheshimu eneo la kuchezea mpira, basi waendelee kuliheshimu kwa sababu mtaheshimisha pia taasisi za mpira. Utajua kwamba kuna mkoa fulani ambao wanaheshimu sana pichi yao. Hata wakazi ukiwaambia hakuna kukanyaga pichi, huwa hawaendi. Na pia kwa sababu siku zinaendelea kuwa nyingi za maandalizi ya hii finali, mimi naomba tu wananchi kwamba wanaobahatika kuja uwanjani, kuja kushangaa uwanjani, basi tunavyowaambia hakuna kukanyaga pichi, kutokana na pichi tunaweka uwanja tumeuboost na madawa mbalimbali. Kwa hiyo tusitafute kisingizio kwamba watu walikuwa wanakanyaga ndio maana majani hayajakuwa sawa. Kwa hiyo wao watusikilize sisi wataalamu, wasio wabishi, kwamba hakuna kukanyaga pichi, hakuna kukanyaga pichi mpaka siku ataje kushuhudia kwenye TV au live majukwaani.
Mimi nikushukuru kwa wakati wako.
Haya, nashukuru pia.
Huyo ni mtaalamu wa pitch kwa maana eneo la kuchezea ile ambapo sisi tumesimama, japokuwa sisi tunakatazwa kuwa hapa, lakini ni dakika chache tumeomba kwa ajili ya interview. Mimi naitwa Amrani Mtikita, endelea kufuatilia mitandao ya kijamii, bado tuna nafasi ya kukupeleka kwenye nusu finali ya mashindano ya Azam Sports Federation Cup. Tukirejea ni nyakati nyingine tena za kuzungumza na wewe kile ambacho tutakwenda kushuhudia katika uwanja huu wa Nangwanda Sijaona.